Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Siku hii ya leo tuna ujumbe maalum kwa ajili ya mwaka tunaoanza, na ujumbe huu tunaamini utakutia nguvu ndani yako na kukupa tumaini kuutazama mwaka huu kwa namna ya pekee na ya tofauti. Na tutasoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 32 aya ya 10. Kabla hatujasoma niseme mambo haya machache. Katika ukurasa wetu wa Instagram tumeanzisha utaratibu wa kuposti sala ambayo unaweza kusali pamoja nasi. Inakuwa na kurasa zisizopungua 5, na siku hii ya leo tumeposti sala kwa ajili ya mwaka mpya. Kwa hiyo unaweza kuomba kwa ajili ya mwaka mpya, ukasali hiyo sala pamoja nasi ili Mungu akupe neema yake, akufungulie nuru yake ikuangazie. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa baraka kwako. Tunaamini kwamba kupitia sala hizo Mungu anaweza kukujibu na kukupa nguvu ya kuona wema wake kwenye maisha haya. Basi kabla hatujasoma haya ya Biblia tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa neema hii ambayo unatupa kuanza mwaka huu kwa ujumbe huu maalum. Tunaomba Bwana ujumbe huu ukawe chachu moyoni mwa msikilizaji huyu. Neema ya kwako isimame pamoja naye, ukamtie nguvu na kumpa tumaini. Iwe anauingia mwaka akiwa amemaliza mwaka mwingine kwa mafanikio, au iwe anauingia mwaka huu akiwa amemaliza mwaka mwingine kwa changamoto nyingi. Neema yako isimame pamoja nao. Neema yako imfunike katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, ninasoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 32 aya ya 10. Tunaandikiwa maneno haya. Yakobo anasema, mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo wa Yordani kwa fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Yakobo anayozungumza maneno haya wakati anarudi kutoka kwa mjomba wake Laban kurudi katika nchi aliyozaliwa, nchi aliyokulia. Sasa anapojitafakari ndio anajiona kwamba mbona nilienda huku nikiwa na fimbo. Mungu amenipa rehema nyingi sana, ninarudi nikiwa na matuo mawili, yani makundi mawili ya mifugo, na mimi nilienda na fimbo tu. Sasa wako watu ambao kwa neema ya Mungu mwaka 2021 umekuwa wa mafanikio kwao, wamevuka vizuri, yani mwaka umekuwa na maua, umekuwa na mapambo mazuri. Ulianza mwaka ukiwa huna gari, umepata gari. Ulianza mwaka ukiwa hujajenga, umejenga. Ulianza mwaka ukiwa huna mtoto, umepata mtoto. Ulianza mwaka ukiwa hujaoa, umeoa. Ulianza mwaka hujaolewa, umeolewa. Kumekuwa na neema nyingi katika mwaka huu na tumaini la maisha yako limekuwa kubwa. Wewe tunakusihi sana ndani ya moyo wako ujawe moyo wa shukrani na kumtolea Mungu sadaka na kumuimbia na kumchezea yeye na kumwabudu yeye, kwa sababu amekufadhili. Umevuka hiyo Yordani ukiwa na fimbo, lakini unarudi tena ukiwa na matuo mawili. Una vitu vingi Mungu amekupa kwenye maisha yako katika mwaka ulioisha. Anakupa mwaka huu mwingine. Beba moyoni mwako imani ya kwamba hata katika mwaka huu anaweza kukufanikisha, anaweza kukutendea wema, anaweza kukufadhili kwa fadhili nyingi. Kama alivyosimama nawe kwenye mwaka ulioisha, anaweza pia kusimama nawe katika mwaka huu akakuwezesha, akakufanikisha malengo ambayo hayajakamilika bado. Labda nyumba ulianza hujaezeka, anaweza kuvimaliza, anaweza kukutia nguvu ukavuka ukaenda ng'ambo ya pili. Anaweza kukushika mkono ukapita tena ukatoka mahali ukasimama mahali pa juu ambapo amekuandalia. Mungu ni mwaminifu sana, anaweza kukutendea huo wema na hizo fadhili nyingi. Moyo wako ujawe shukrani, moyo wako ujawe michezo kwa ajili ya Bwana. Umchezee yeye, umshangilie yeye, umuimbie yeye, kwa kuwa amekutenda fadhili nyingi. Uliingia ukiwa mtupu na unatoka ukiwa na vitu vingi. Mungu amekupa hiyo neema. Lakini kundi la pili ni watu ambao wao wameanza wamemaliza mwaka 2021 wakiwa na changamoto nyingi. Madeni ni mengi. Ulikusudia ungefunga ndoa umeshindwa.
Pengine aliyekuambia atakuoa alikuambia hataki kuendelea tena na wewe, na pengine uliyetarajia utamuoa naye amekukimbia akasema hapana, siwezi kuolewa na wewe. Na pengine ulianzisha biashara haikufanya vizuri, pengine ulipanga kufanya mambo fulani hayakufanikiwa kabisa, ulitazamia ungepata mapato fulani hukuyapata kabisa, na mwaka umekuwa na kusongwa kwingi na mateso mengi ndani yako. Nataka nikwambie, unaweza kuwa unaingia mwaka huu na fimbo tu, kama ambavyo Yakobo alivuka Yordani akiwa na fimbo tu. Yaani ukijiangalia unaona Mungu amenipa mwaka mwingine kweli, lakini sina kitu, hakuna hela, maisha magumu. Unajiangalia unaona una fimbo tu, hamna kitu kingine. Kwa kweli Yakobo alipokuwa anavuka Yordani, sio tu fimbo, lakini alikuwa na mashaka kwa sababu alikuwa anamkimbia ndugu yake na anakoenda hakujui. Hata wewe ukiutazama mwaka unaoelekea hauelewi, yani unaona mbona na fimbo tu, nitafika wapi? Lakini katika hiyo safari Mungu amekuandalia neema. Unachohitaji ndani yako ni kuwa na tumaini na yeye. Anaweza kukushika mkono ukafanikiwa. Atakuwezesha ushinde, atakuwezesha uwe imara, uwe hodari. Amekuandalia neema katika mwaka huu. Usiingie mashaka moyoni mwako. Ni kweli hali yako ya sasa, tena ukiweza iandike kabisa. Andika, ninaingia mwaka huu nikiwa hivi na hivi, ili unapomaliza Disemba, Mungu atakapokutendea mambo makubwa, ujue unamshukuru vipi. Andika namna unavyoingia katika mwaka huu. Chukua notebook yako, andika, andika vizuri kabisa. Ninauingia mwaka huu nikiwa na hali 1, 2, 3. Alafu mwisho wa zile hali andika, ninamtumaini Mungu wangu kwamba atanivusha na kunishindia. Ziwe sehemu ya maombi yako kumwambia Mungu akuvushe. Utajikuta unaishi kwenye mwaka huo ukifunguliwa neema za ajabu. Yakobo wakati anaenda kwa mjomba wake hakujua kwamba atarudi na matuo mawili ya mifugo. Hakujua kwamba Mungu atamtendea muujiza ule wa maraka maraka na milia milia. Alikwenda na fimbo tu. Na wewe unaingia katika mwaka huu ukijiangalia unajiona ni mnyonge na mdhaifu. Yote hayo hayatatambulisha utamalizaje mwaka huu. Wewe weka tumaini mbele za Bwana, muamini yeye. Kadri unavyopiga hatua zako utaiona neema yake. Kama ambavyo Yakobo amevuka kwenda Yordani akiwa na fimbo, akafika kwa mjomba wake. Hapo amejenga familia, amejenga nyumba yake, akajenga na utajiri wake. Mungu akuwezeshe na wewe uwe na tumaini moyoni mwako kwamba katika mwaka huu anaokupa, anakupa mwaka huu ili ufanikiwe. Anakupa mwaka huu ili uimarishe mambo yaliyosalia. Anakupa mwaka huu ili uvuke kwenda nafasi nyingine. Anakupa mwaka huu ili utoke kwenye mzunguko wa madeni ambayo yamekukabili mwaka uliopita, uingie mahali ambapo utaishi pasipo madeni. Ndicho kitu ambacho anataka ukifanye. Sasa funga tumaini moyoni mwako, muamini yeye, anaweza kukusaidia, anaweza kukuvusha. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa neema yako kubwa sana ambayo umempa kuuona mwaka huu mwingine. Mungu wangu, wapo wanaoingia mwaka huu wakiwa na tumaini na furaha, kwa kuwa Bwana umewafanikisha sana katika mwaka uliopita. Na wako wengine miongoni mwa wanaosikiliza saa hii wanaingia mwaka wakiwa na majonzi na simanzi na huzuni. Wakiuangalia mwaka uliopita wanaona ni kwamba hawajafanya chochote, hawajafanikisha chochote, hakuna alama ambayo wanaweza kuionyesha wakasema hili tumefanikisha katika mwaka uliopita. Wanakuwa ni kama Yakobo, wanaondoka katika mwaka uliopita wakiwa na hofu na mashaka, wanakimbia kwa sababu wanawakimbia adui zao, wanaona wamesongwa sana, na wanaingia katika mwaka huu kama Yakobo wakiwa na fimbo tu, wakiwa na fimbo tu. Tumaini lako wewe Bwana liwe ndani yao saa hii, ya kwamba katika mwaka huu wa 2022 Bwana utawainua, Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuombea neema na baraka ya kuinuka. Ninakuombea neema na baraka ya kutoka katika mzunguko wa madeni. Ninakuombea neema na baraka ya kujenga familia iliyo bora. Nakuombea neema ya baraka ya kukaa katika hali ya upendo na amani kwenye maisha yako. Nakuombea neema na baraka ya kutoka katika hali ya magonjwa. Mungu awe pamoja nawe, akuwezeshe upokee uponyaji ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ikae ndani yako. Na kuombea neema na baraka ya kumjua Mungu zaidi mwaka huu kuliko ilivyokuwa miaka mingine, kukaa naye karibu kuliko ilivyokuwa miaka mingine. Neema yako na uwezo wako viwe pamoja nawe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumaini limfunike ndugu huyu, amani imfunike ndugu huyu. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa baraka na mafanikio kwake katika jina la Yesu Kristo. Ukawe ni mwaka wa kutimiza mapenzi ya kimungu kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Neema yako iwe pamoja naye, amen. Ndugu yangu, nakutakia heri katika mwaka huu, na kama nilivyokueleza kupitia neno la Bwana, uwe na tumaini ya kwamba Mungu atakufanikisha. Tukutane tena siku ya Jumatatu tunapoendelea na somo letu lililo mezani. Ubarikiwe sana.